Bwana Yesu Kristo asifiwe sana na wasalimu kwa jina lipitalo majina yote duniani na mbinguni. Si mwingine ni Ebenezer Emmanuel. Leo tena kuna jambo la msingi sana zaidi ambalo nahitaji tupate kulifahamu kwa undani. Litatupa kutufungua wengi sana zaidi. Japo kuna wengi huwa tunakuwa na tabia ya kusikiliza jumbe hatuzifikishi mwisho, hatuzimalizi. Mwana wa Mungu, naomba tufuatane kwa sababu kuna wakati utakuta either ujumbe wako unakuwa uko mbeleni kule. Kwa hiyo katika kuendelea kusikiliza utakuta sasa kwa msaada wa Mungu mwenyewe itakupa kufunguliwa zaidi na kujikuta tayari kuna mambo Roho wa Mungu atakusaidia kuweza kuyaelewa. Sasa tunakwenda kujifunza jambo linalosema mkakati wa shetani kuleta uzao wake duniani. Mkakati wa shetani kuleta uzao wake duniani. Sasa nitamwalika kwanza Roho Mtakatifu ili utege masikio yako sasa. Yamkini kuna mambo fulani fulani ambayo unaweza kuwa unayaona na haya mambo ukashindwa kuelewa kwamba tatizo kubwa hasa ni nini, ukashindwa kuelewa kwamba ili jambo likoje. Sasa katika kujifunza haya itakuwa ni mojawapo ya wewe kukusaidia sasa kutoka usingizini. Baba, katika jina la Yesu Kristo, Mungu mwenye nguvu, nakushukuru kwa watu wako ambao Mungu unanipa nafasi ya kuzungumza nao. Sema nao basi Bwana kwa Roho wako Mtakatifu, kwa kuwa watoto wako wako tayari kusikia. Ninaachia damu yako Yesu, nafunga malango ya giza, malango yote ya kuzimu ninayapiga, maana ni mwana Mungu unayeongea hapa. Nafunga kila connection, kila kazi za giza zinazoweza kuzuia watu kwamba wasisikilize kuanzia mwanzo mpaka mwisho. Bwana Yesu, damu yako itamfunika kila mmoja wetu, na hivyo Bwana unaenda kuelekeza kwa msaada wako Roho Mtakatifu. Asante Bwana Yesu, Mungu mwenye nguvu, ni mwema na kushukuru katika jina la Yesu, amen. Sasa moja kwa moja tunakwenda kujadili au kuweza kufahamu zaidi juu ya mkakati wa shetani kuleta uzao wake duniani. Hili jambo si jambo geni au kwamba ni jambo jipya. Tangu wakati wa mwanzo Mungu alikuwa anajua kabisa kwamba kuna uwezekano mkubwa sana wa shetani kuleta uzao wake katika uso wa dunia. Ndio maana kuna wakati unatajwa wana wa Mungu waliona binti za wanadamu kuwa ni wazuri, wakaenda wakazaa nao. Yakaanza kutokea majitu ambayo yalikuwa ni marefu sana, hata ule wakati wa kina Goliath. Goliath yule ni miongoni mwa jitu ambalo yalikuwa ni majiant yale, yalikuwa ni malaika yaliyotoka kule mbinguni, yalipodondoka chini, baadhi ya mapepo yale yalianza kuzaa na wanadamu. Sasa nataka uangalie kitu kimoja. Mungu aligundua kwamba kuna uwezekano mkubwa sana wa watu kuanza sasa kuzaliana na mapepo. Angalia wakati ule wa Ibrahimu, Mungu kufunga tumbo la Sara. Mungu hakufunga lile tumbo la Sara kwa bahati mbaya, hapana. Alifunga lile tumbo kwa makusudi kabisa, akiwa anajua kwamba endapo angeacha wazi ule uzao wa Sara, yamkini Sara aingekuja ikatokea bahati mbaya tumbo lake likapitishwa kuzaa mapepo yakaja duniani. Kwa hiyo tumbo la Sara likafungwa kwa makusudi kabisa, ili kinachozaliwa kiwe ni kile kilichokusudiwa na Mungu. Utaona sio Sara peke yake, hata wakati ule wa Hana ambaye alikuja kumzaa Samuel, naye tumbo lake lilifungwa vile vile. Pale ambapo Mungu anapoona kuna agano Mungu amefanya na mtu, huwa anaweza akafanya sababu zote zile ili tu mpaka ule wakati utimie. Utaona kwamba kuna watu wengi huwa mnajichanganya sana. Unakuta mama labda amejikuta yeye ni tasa hazai, ndio wanaanza kuhangaika kwenda kwa waganga wa kienyeji, wanakwenda huku na kule. Wewe je, kama nawe ni kama Sara unajuaje? Ngoja uangalie kitu kimoja katika Mwanzo sura ya 11 na ule mstari wa 30. Mwanzo sura ya 11 mstari wa 30. Hapa maandiko sasa Yanasema, na Sarai alikuwa tasa, hakuwa na mtoto. Huyu ni Sara, alikuwa tasa, hakuwa na mtoto. Angalia pia, tupige hatua, Mwanzo sura ya 17 mstari ule wa 15 hadi wa 19. Hapa sasa ni pale Mungu anapokuwa anajua kwamba kuna mtu amefanya naye agano. Angalia Mwanzo sura ya 17 mstari wa 15 hadi mstari ule wa 19. Hapa nitasoma maandiko yanasema, Mungu akamwambia Ibrahimu, Sarai mkeo hutamwita jina lake Sarai, kwa kuwa jina lake litakuwa Sara, nami nitambariki, na tena nitakupa mwana kwake. Naam, nitambariki naye atakuwa mama wa mataifa na wafalme, na wa kabila za watu watatoka kwake. Ndipo Ibrahimu akaanguka kifudifudi, akacheka, akasema moyoni, je, mtu wa umri wa miaka 100 kwake atazaliwa mtoto? Naye Sara mwenye umri wa miaka 90 atazaa? Ibrahimu akamwambia Mungu, lau kwamba Ishmaeli angeishi mbele yako. Mungu akasema, sivyo, lakini Sara mkeo atakuzalia mwana wa kiume, nawe utamwita jina lake Isaka, nami nitafanya agano langu imara kwake kuwa agano la milele kwa ajili ya uzao wake baada yake. Sasa Mungu anapogundua kwamba anayetakiwa kuzaliwa atakuja kuwa ni mtu ambaye atakuja kusababisha aidha ukombozi, kwa sababu tunakumbuka Isaka ndiye aliyekuja kumzaa Yakobo. Yakobo utaona jinsi ambavyo Mungu alimbariki, amemfanya kuwa, akamweleza kwamba uzao wake utakuwa kama mchanga wa bahari. Ndio Israeli mwenyewe sasa, kwa kuwa tayari Mungu aligundua kwamba Sara anabeba kusudi kubwa sana, ndio maana akaamua kufunga tumbo la Sara ili sasa lile kusudi la Mungu lije itimie, yasiingiziwe mapepo hapo. Angalia vile vile kuzaliwa kwa Samuel. Samuel wakati anazaliwa na yeye mwenyewe, baba yake alikuwa na wake wawili. Mke wa kwanza alikuwa ni Penina, alafu mke wa pili alikuwa ni Hana. Huyu ambaye alikuwa ni baba yake Elikana, utaona kabisa kwamba kuna mambo yaliyoanza kutangulia katika Samueli wa kwanza sura ya kwanza. Samueli wa kwanza sasa, Samueli wa kwanza sura ile ya kwanza, tuanzie mstari wa kwanza mpaka wa 5. Uangalie sasa hapa kwamba ilitokea nini. Palikuwa na mtu mmoja wa Rama Msufi wa nchi ya milima milima ya Efraimu, jina lake akiitwa Elikana mwana wa Yerohamu mwana wa Elihu mwana wa Tohu mwana wa Sufu Mwefraimu. Naye alikuwa na wake wawili, jina lake moja akiitwa Hana na jina lake wa pili aliitwa Penina. Naye huyo Penina alikuwa na watoto, lakini Hana hakuwa na watoto. Na mtu huyo alikuwa akikwea kutoka mjini kwake mwaka kwa mwaka ili kuabudu na kumtolea Bwana wa majeshi dhabihu katika Shilo. Na wale wana wawili wa Eli, Hofni na Finehas, makuhani wa Bwana, na walikuwako huko. Hata siku ile alipofika Elikana, alipotoa dhabihu kumpa mkewe Penina sehemu, akawapa na watoto wake wote waume na wake sehemu zao. Lakini Hana humpa sehemu mara mbili, maana alimpenda Hana, ingawa Bwana alikuwa amemfunga tumbo. Utaona sasa hapa baadaye huko sasa alikuja kuzaliwa Samuel. Utaona, twende sasa turuke tusome mstari ule wa 20 sasa. Hii Samuel wa kwanza sura ya kwanza, tusome mstari ule wa 20. Ikawa wakati ulipowadia, Hana akachukua mimba na kuzaa mtoto mwanamume, akamwita jina lake Samuel, akisema, kwa kuwa nimemwomba kwa Bwana. Utaona huyu Hana alikuja sasa kuzaa Samuel baada ya kuwa Mungu amemfungua tumbo kwa wakati. Sasa ili jambo sasa tukumbuke kabisa kwamba Mungu alisema kwamba watu wazaane sana waongezeke wakajaze dunia, katika Mwanzo sura ya 9 mstari wa 7. Mwanzo sura ya 9 mstari wa 7. Nanyi zaeni mkaongezeke, zaeni sana katika nchi mkaongezeke ndani yake. Sasa Baada ya kuwa Mungu amesema hivi, na shetani naye sasa akaanza kutafuta namna gani achanganye mbegu za mwanadamu na majini, ili anayezaliwa au huku nusu jini au huku awe ni nusu mtu, ili sasa watakapozaliwa wale watoto wazaliwe yakiwa ni mapepo ambayo yako ndani ya miili ya binadamu. Ibilisi haya mahesabu alianza tangu muda mrefu sana, ili sasa wanadamu wengi wachangamane na mapepo. Nyakati zile za Ezra, Mungu alikuwa kashawaeleza kabisa wana wa Israeli kwamba ninyi katika kuoa msende kuoa wapagani mataifa, kwa sababu Mungu aligundua kwamba mataifa wengi unakuta tayari wameshavamiwa na mapepo, wengi wana majini tayari, wana yale mamalaika yaliyodondoka mbinguni kule, mapepo. Sasa Mungu akajua kwamba unapoenda kuoana na wale watu kuna uwezekano mkubwa sana kuzaa mapepo. Ndio maana mtu uliyeokolewa kwa makini, uruhusiwi tu kuoaoa ovyo, hatimaye unaenda kuoa mapepo. Sasa unaenda kuzaa na majini yale. Watoto watakaopatikana pale wataanza kuwa ni waasi sana, hawatamkubali Mungu. Ndio maana unashangaa, unaweza kuwa unawahubiri watu wanakutukana matusi, usifikiri ni yeye, muda mwingine ni pepo, ni jini. Wanasoma shule, wako vyuoni, wewe unasema umepata bebi na wengi mnasema eti hani takataka hizi, kumbe ni lipepo sasa uko nalo pale. Hatimaye sasa litaanza kupindisha yale makusudi ya Mungu, na hasa mabinti wengi ambao mnaofanya uasherati. Ngoja niwaeleze, wengi vijana mnafikiri kwamba mnafaidi kufanya uasherati. Pale pale mbegu za mwanaume huwa zinabebwa, zinapobebwa sasa zinapelekwa katika viwanda vya kuzimu kuanza kuzalisha majini yanayokuja duniani, na hatimaye unakuta watu wengi yanawaingia sasa. Yakishawaingia yale majini, unakuta mengi yanakuwa ni mabishi kutoka yale. Mengi ni wanadamu sasa, kwa kuwa ni wanadamu yale yamechangamana na yani ni mbegu ya kibinadamu, lakini imechangamana na mapepo pale pale, hatimaye anapatikana mtu. Ndio maana shetani huwa anazuia watu wasiolewe. Ngoja nikueleze. Unashangaa familia inaanza kuongea, wewe sasa hivi usioe, wewe sasa hivi usiolewe, ngoja kwanza, sijui upate hiki kwanza, subiri kwanza. Mnawazuia wasiolewe, alafu huko wanafanya mawasherati. Yale mawasherati wanayofanya yanazaliwa mapepo majini. Wakati Mungu alipomuumba mwanadamu ameshampa namna ya sasa ya kwanza kuwa na uwezo wa kupata watoto. Sasa kuwa na hivi, wanapaswa waolewe. Wengi mnawazuia, mnakuwa mnashindana na kusudi la Mungu. Hatimaye sasa wanachangamana katika kuzalisha majini duniani. Hatimaye hasira ya Mungu inawaka juu ya wazazi, inawaka juu ya watoto. Ndio maana umefika umri wa kuoa, oa. Umefika umri wa kuolewa, olewa, lakini uolewe katika mpango wa Mungu. Maana kuna wengi mmeoa majini, mmeoa mapepo bila kujua, na hatimaye imekuwa shida kubwa sana. Angalia kitabu cha Ezra. Ezra sura ya 9. Ezra tutasoma sura ya 9. Tusome kwanza mstari wa pili. Ezra sasa, Ezra sura ya 9 na ule mstari wa pili. Hapa maandiko yanasema, maana wametoa binti zao kuwa wake zao na wake za watoto wao, basi mbegu takatifu wamejichanganya na watu wa nchi hizi, na mkono wa wakuu na mashehe umetangulia katika kosa hili. Unaona, mbegu takatifu imechangamana na mbegu za mataifa. Manake ni hizi mbegu za wana wa Mungu zinaenda kuchangamana na mbegu za mapepo. Sasa unafikiri kinachozaliwa ni nini hapo? Kinachozaliwa ni nini? Ndio maana hata wengi usifikiri kila watu wanaokuwa wanakataa injili kwamba ni watu wa Mungu, mengine ni mapepo. Unahubiri na kupiga kofi, Unahubiri na kutukana tusi. Nakwambia wewe usiniletee mambo yako ya kuokoka hapa. Sasa wewe uliyeolewa jiangalie, mume wako sio pepo, mume wako sio jini anayekusumbua tangu umesema umeokoka ni ugomvi nyumbani. Jiulize mara mbili mbili, sio jini huyo. Sasa angalia, tupige hatua nyingine. Soma Ezra hii mstari wa sura ya 10. Katika sura hii ya 10 tutasoma mstari wa 3. Ezra sura ya 10 tutasoma mstari wa 3, tutaruka huo mstari, tutasoma mstari wa 10 na tutaruka tena tutasoma mstari wa 19. Ezra sura ya 10 tutasoma mstari wa 3, wa 10 na ule mstari wa 9, wa 19. Hapa maandiko yanasema, Ezra 10:3 sasa. Haya basi, na tufanye agano na Mungu wetu kuachana na wake zetu na wale waliozaliwa nao, tukilifuata shauri la Bwana wangu na shauri la hao, nao itetemekea amri ya Mungu watu. Hapa ni kwamba baada ya kugundua kwamba wameshaoana na wale wake ambao Mungu hakuwaagiza, walichukua amri kuanza sasa kuachana na hao wake zao, kwa sababu tayari hasira ya Mungu ilikuwa juu yao. Kwa kuwa ilikuwa ni rahisi kwanza kuzaa majini, kuzaa mapepo kwa wenye matumbo yao ambao Mungu alikusudia waje wazee watakatifu. Twende mstari wa 10 sasa. Kisha Ezra kuhani akasimama akawaambia, mmekosa, mmeoa wanawake wageni, ungameni mbele za Bwana. Nitarudia mstari wa 10. Kisha Ezra kuhani akasimama akawaambia, mmekosa, mmeoa wanawake wageni, kuiongeza hatia ya Israeli. Unaona, wameongeza hatia kwa kwenda kuoa wanawake wageni. Mstari wa 19. Nao wakatoa ahadi ya kwamba wataachana na wake zao, na kwa kuwa walikuwa na hatia wakatoa kondoo mume kwa hatia yao. Manake walikuwa na hatia mbele za Mungu kwa kuwa walienda kuoana na mataifa ambayo Bwana hakuwapa ruhusa kwenda kuoana nao, kwa sababu mbegu zao zinaenda kuchangamana na wale ambao sasa huwezi kugundua zaidi kwamba ndani yao, kwa ile akili ya kawaida huwezi kugundua kwamba kwa nini Mungu alikuwa anawakataza. Alikuwa anawakataza kwa sababu wale ndani yao kulikuwa na mapepo ambayo yale majini yale, mtoto akizaliwa pale yanaweza kuingia, hatimaye akazaliwa sio yule wa kusudi la Mungu, ila akazaliwa aliye kusudi la shetani duniani. Na niwape siri, wana wa Mungu wanapokuwa wameoana wao kwa wao, ndugu wangu, ile familia shetani anaichukia sana, kwa sababu wanaozaliwa ni watakatifu. Angalieni familia nyingi za wachungaji, watoto wao unakuta wengi ni malaya, makahaba. Kwa nini? Angalia wakati wanaoana, walioana vipi? Wengi utakuta walioana wote wakiwa wapagani, baadaye wakaja wakaokoka. Sasa shetani huwa anagundua, anakutengenezea mwanamke mapema umuoe, ambaye hutagundua kwamba ni agent wa Ibilisi. Sasa ni kuwa makini sana. Ndio maana watu waliokolewa unakuta ni ngumu sana, yani watu kwamba waoane hawa. Ibilisi anafanya sana mpango, angalau wafanye uasherati kabla ya ndoa, watiane mimba ili hatia iwepo juu yao, mapepo yapate nafasi ya kuingia. Ndio maana wale wanaoana wakiwa wameokoka kabisa na hawajakutana katika uasherati, kuna uwezekano mkubwa wa kuzaa watakatifu ambao watakuwa ni tishio kwa shetani. Ndipo Mungu atakapopitishia hapo kuleta uzao duniani. Ndio maana angalia, hata Mariamu ilitakiwa apatikane bikira ambaye bado hajakutana na mwanaume ili kitakatifu kizaliwe. Kumbe wale watakatifu wanapokuwepo kuna uwezekano wa kuzaa vitakatifu hivyo hivyo kama ninyi mlivyo watakatifu. Yusufu alikuwa mcha Mungu, Mariamu alikuwa mcha Mungu, tena alikuwa bikira.
Ndio maana mimba ikaja kwa uwezo wa Roho Mtakatifu. Kwa hiyo sasa shetani huwa anagundua hii ni hatari. Wana wa Mungu wanapoona wakiwa wote wameokolewa, ni hatari kubwa sana katika ufalme wa giza. Wanaokuja kuzaliwa ni watakatifu. Sasa leo hii ngoja nikueleze, wana wa Mungu wengi wanaoa mapepo na makanisani wanayo. Shida ni kwamba nguvu ya Mungu makanisani haiko. Shetani sasa hivi anaburudika kwa kuwa hapati kuchoma choma na moto wa wana wa Mungu. Wako wengi makanisani wana mapepo, wako wengi makanisani wana hawako, yani ni watu na waona nje, lakini ndani ni mapepo, ni majini, hawako na wameachwa. Shetani sasa hivi anapata raha. Angalia, Yesu alisema katika Mathayo sura ya 16 na ule mstari wa 18. Mathayo sura ya 16 mstari wa 18 akasema hivi, nami nakwambia wewe ndiwe Petro, na juu ya mwamba huu nitalijenga kanisa langu, wala milango ya kuzimu haitalishinda. Yaani makusudi ya Mungu ni kwamba kanisa lishinde milango ya kuzimu. Kuzimu lazima ichomwe, iachie, itapike watu iliyowameza. Lakini leo ibada zimekuwa ni ibada za kuzubaa tu. Nendeni na amani. Mungu wa upendo, Mungu wa amani. Amani gani sasa? Watu wamefungwa, wanahitaji kufunguliwa, watolewe kwenye vifungo. Wengi mnakuja kuoana makanisani humo, mnaoa mapepo. Mwili mtu ndani pepo unaoa. Bwana katenda, kumbe umeoa jini. Siku mbili mmeachana, mmevurugana, ugomvi nyumbani, mmeoa mapepo mpaka mnaoa makanisani. Nguvu ya Mungu haiko. Wengi wameshalazwa. Angalia hata wale kwa ni watumishi wa Mungu wanaojulikana siku hizi wameshafumba midomo, wako kimya. Ibilisi hachomi chomi siku hizi, kuzimu haiunguzi. Wengi wamejaa mavifungo, wengi wamejaa kwa manabii feki. Lazima waende kule, wanaenda kwa sababu nguvu ya Mungu haipo. Wale waliokuwa wakusababisha nguvu ya Mungu iwepo wameshafungwa. Mimi nawaambia, niiteni kokote, nitakuja, mtaona Mungu atafanya ndani yangu. Watu watafunguliwa, walioibiwa watakuja, watarudi. Mmefisha watu watarudi duniani hapo, watafufuliwa. Hiyo nguvu ya Mungu ipo na Mungu anafanya kazi mpaka sasa. Wengi mmeoana na majini. Yesu alijua haya, akajua majoka yapo. Wewe unafikiri unaona mtu, kumbe ni nyoka. Na mengine mnaona mpaka makanisani yanaimba pambio, yanaimba, kumbe ni majini. Tutayakagua, tutawasha moto na mtajua kumbe kweli hali ilikuwa nzito. Sasa hivi watu wengi wanadili na vitu vingine, ila kudili kufungua watu, hiyo nguvu haipo. Na watu wameshashindwa wafanyeje sasa? Lazima waende kunywa mafuta, lazima wakanyage chumvi. Si ile nguvu ya Mungu hawaioni? Na wale ambao wangejulikana sasa kufungua watu wa Mungu, na wao wameshalazwa usingizi. Jamani, msifikiri kwamba ile nguvu ya Mungu haipo. Hiyo nguvu ya Mungu ipo. Tupo, tuiteni kokote, tutakuja, tutafanya kazi ya Mungu, watu watafunguliwa. Tunajitangaza, tupo. Japo ndiyo kuna wakati Mungu anakutangaza, lakini msiendelee kunyongwa na mapepo na mashetani mkafikiri watu wa Mungu hawapo. Tupo, tunafanya kazi hiyo. Tutaondoa wewe majini, watakuja watu halisi, mtaona utofauti. Tuiangamize angamize kuzimu, tuichome, ili Yesu akija akute watu wameshatolewa vifungoni. Kuna waliofungwa kuzimu wapo, wanangoja watu wa Mungu waombe ili hawa watu watoke kuzimu. Sasa nani aongee? Nani aseme? Wengi wameshalazwa sasa. Kanisa lazima liwe na moto wa kuchoma kuzimu, ili kuzimu itapike watu waliomezwa. Kuzimu lazima iteme wale watu waliomezwa. Wachawi lazima waachie watu waliowafunga, wameweka kwenye madari, wameweka mashambani. Wengi viwandani, mnaona matajiri wengi hawa, wengi wanatumia mamisukuli hawa. Lazima tuwape heka heka, lazima tuwape heka heka, waachie watu wa Mungu waliofungwa. Kuzimu walifanya ajenda kwamba Yesu akija duniani akute watu wote wameshashushwa kuzimu. Ndio maana shetani yuko bize kupeleka watu kuzimu kila kukicha. Watu wanaingizwa kuzimu, wanaingizwa, wanaingizwa ili Yesu akija akute hewa.
Sasa wale walioingizwa kuzimu, nani wa kuwatoa kama sio wana wa Mungu waliojaa nguvu ya Mungu? Ni shida. Angalia, Mungu anasema kwamba hata kuwepo mwenye kuharibu mimba. Je, leo hii mnaharibu mimba? Hamharibu. Mnaharibu mimba kwa sababu hamna connection na Mungu. Malango ya kuzimu yana nguvu juu yenu, ndio maana mnaharibu mimba. Na Mungu atasema hakutakuwepo mwenye kuharibu mimba. Kwenye Kutoka sura ile ya 23 na mstari wa 26. Kutoka sura ya 23 mstari wa 26. Hapata kuwa na mwenye kuharibu mimba wala aliyetasa katika nchi yako, hata hesabu ya siku zako nitaitimiza. Hasa wengi mnazika watu ambao hawajafa. Mimba zinatoka ambazo hizi mimba hazikupaswa kutoka, kwa kuwa kuzimu inabeba mimba za watu. Na kanisa imenyamaza kimya. Yaani ni sawasawa kanisa imemwachia shetani kwamba haya, chukua, kula watoto wetu, tafuna. Makanisani siku hizi angalia, yaani vinahubiriwa vitu vingine, vitu vya ajabu ajabu. Watu wamefungwa, hawaoni ufungulivu, hawaoni uponyaji, ndio maana wanakwenda kwenye chumvi za upako, wanaenda kwenye keki. Nguvu ya Mungu hawaioni. Sasa mimi nawaeleza, hapo yuko Yesu aliye hai, yuko Yesu anayefanya. Kokote tutakwenda, tutafungua waliofungwa, watu wataachiwa, hizo mimba hazitaharibika. Hey, nakwambia mwana wa Mungu, hebu thubutu ufanye uone. Tusemesheni kwamba kuna mtu hapa yuko hivi na vile hawezi, mtaona Mungu atafanya. Nguvu ya Mungu ipo sasa. Yule Yesu Kristo aliyekuwa anahubiriwa yuko hapa anafanya kazi. Si kwamba wote mfikiri kwamba labda hawapo watu wa Mungu, tupo hapa. Niite kokote, kokote, popote niite, kokote kule katika dunia hii, utaona Mungu atafanya. Tutawaleta wale walioibiwa, wale waliofishwa wakafukiwa, watarudi duniani hapa, ambao walioliwa wanyama na wachawi, wamewafunga, wamewameza. Hatimaye mnaanza kuzaa mapepo tu hapa. Mnazaa mapepo kwa sababu wengi ninyi sio binadamu. Angalia Yesu anasema katika Mathayo. Mimi kiukweli, mimi niongee, ndani yangu naumia sana. Naumia napoona watu wanakwenda kwenye chumvi huko, si huko kina Mamposa huko. Naumia ndani yangu kwa kuwa nguvu ya Mungu ipo hapa, ipo. Mnaendaje kwenye chumvi nyie? Naumia. Kuzimu imeachwa. Yaani wana wa Mungu kabla waipige kuzimu, siku hizi kuzimu wameiacha. Tena wameungana nayo sasa. Watu wameibiwa, watu wametekwa, watu wamefungwa, watu hawafunguliwi, wana magonjwa yao, wana vifungo vyao. Na hao wanaowaombea hawana nguvu ya kuwafungua kwa kuwa wao wenyewe wameshaungana na mapepo tayari. Hii ni saa ya watu kufunguliwa, ni saa ya watu kutolewa katika vifungo. Yesu Kristo alisema katika Mathayo sura ya 23 na ule mstari wa 33, akasema, enyi nyoka wana wa majoka, mtaikimbiaje hukumu ya jehanamu? Haya ni majoka ambao ni mapepo yamevaa mwili wa binadamu, lakini ndani ni majoka, ni mapepo. Na hawa makanisani wanaingia, mitaani wako. Sasa utawajuaje? Mpaka yuko ile nguvu ya Mungu ya kuwafichua, wajulikane, ili watoke, waachie miili ya watu waliowafunga. Inahuzunisha mno kuona watu mnaenda kuzika watu kwa hawapaswi kuzikwa. Mimba zinaporomoka. Si kwamba eti hizo mimba zinazoporomoka ni mpango wa Mungu, sio. Kuzimu wanabeba wale watu. Na unaweza kusema kwa nini Mungu anawaachia? Sana anawaachia kwa sababu ninyi mmeshamwacha Mungu. Maandiko yanasema atendee dhambi ni wa Ibilisi. Sasa Ibilisi anachukua sasa. Inahuzunisha mno. Mungu anasema hapendi kuona mtu yote anapotea, bali wote wafikirie toba. Wengi hawataki kuacha maovu yao. Kanisa liko wapi sasa? Kanisa liko wapi? Wengi wameshafunikwa, wanahubiri vitu vingine kabisa yani. Wakati wote wana shida zao, watu wamefungwa, wana mizigo mizito. Yesu alisema njoni kwangu ninyi nyote msumbukao Na wenye kuelemewa na mizigo, nami nitawapumzisha. Sasa siku hizi watu wanakwenda kutafuta kupumzika, hawapumziki kwa sababu wale wenyewe wangeweza kuwatoa mizigo hawawezi kuwatua, kwa hiyo nguvu ya kuwatoa mizigo hawana. Inahuzunisha sana. Sasa mimi natangaza oda, mtu yeyote popote ulipo katika nchi yoyote unayejiona kwamba unahitaji msaada wa kiroho, kuna watu waliofungwa, naona kuna vifungo visivyokuwa vya kawaida. Jamani, tupo. Namba za simu nitatoa ili wewe unaiona kwamba shetani ameshakuniga, piga simu halafu uone, je, Mungu atafungua hatafungua. Uone, je, Mungu wa Israeli ndiye ninaye au siye? Utaelewa. Hatuna chumvi, hatuna mafuta, hatuna vitambaa takataka, kwa jina la Yesu. Paulo akasema nikupacho ndiyo hiki, kwa jina la Yesu simama uende. Muujiza mkubwa sana ukafanyika. Mungu atafanya kwa kuwa tayari Yesu Kristo yuko hapa. Tumechoka kuona mapepo yanakaa duniani hapa. Maandiko yashasema mbingu ni za Mungu, lakini dunia amempa mwanadamu. Tumepewa sisi dunia. Sasa Ibilisi anatambaje katika dunia? Anatambaje? Watawala ni watu wanaoungana na mapepo. Wamiliki wa dunia ni watu wanaoungana na mapepo. Kwa nini? Wana wa Mungu wameibiwa haki zao. Huu ni wakati sasa wa watu kurudishiwa haki zao. Huu ni wakati wa wana wa Mungu kutembea katika nafasi zetu sasa. Kwa sababu Yesu kuja kutawala dunia, kuja kunyakua watu, inahitajika nguvu ya Mungu kubwa kwanza, ili watu wakombolewe, watu wachomolewe, watoke katika mifumo ya giza. Wewe uliyesikia na usikie, chukua hatua, ufanye kazi, halafu utaona kama Mungu atafanya nini. Inahuzunisha. Mungu kaumba watu kwa upendo, lakini mnawaachia hivi hivi wanaenda kuzimu. Huku wachungaji wamejaa mavitambi na suti, huku ni wazinzi tu. Mavitambi hawana hata nguvu ya kuita hata misukule, hata watu waliokufa wakarudi duniani. Wanatembelea magari mazito lakini hawana lolote. Makanisa mazito yameshakuwa ni madangulo, tena wewe ni mafarisayo tu. Ni mafarisayo, wameshaachia kuzimu inabeba watu kila siku. Ile nguvu ya Mungu ya kufungua watu haiko. Alafu wanasema ni wachungaji, ni watumishi. Na unashangaa, yani mimi kana nashangaa, hivi kwa nini mikutano mingi ya injili mikubwa mikubwa wanapewa tu watu ambao hata ile nguvu ya Mungu haiko? Hivi nyie vipi? Jamani, tusemeje mtuelewe? Tuko hapa, tuiteni, tutafanya kazi. Mungu atafanya kwa kuwa Yesu Kristo yuko hapa. Baba, nakushukuru. Nimeongea na watu wanaoelewa wenye akili. Useme nao Mungu mwaminifu, wafungulie fahamu zao. Tumechoka kuona shetani anabeba watu wako, kuwashusha kwenye mashimo. Tumechoka kuona wachawi hawa wanawangawanga hapa duniani, wakati hii dunia sio ya kwao. Baba, nakushukuru. Asante kwa huu ujumbe, utagusa watu wako kokote kule waliko. Wawe China, wawe Japani, wawe Ulaya, wawe popote, wawe Tanzania, Afrika, kokote kule. Utasema nao, kazi yako Mungu itafanyika. Baba, nakushukuru. Asante Mungu mwenye nguvu. Pokea utukufu, heshima na shukrani katika jina la Yesu. Amen.